Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama ulivyo ama tulivyokueleza pale awali, tumekuambia kwamba jamani, ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Philip Etale, Director of Communication ndani ya chama cha ODM. Good morning Mr. Philip Etale.
Good morning.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru sana.
Good to see you.
Karibu sana.
Karibu sana.
Naona mmehamia mahali ambapo kuko spacious kidogo. Asante.
Tumetoka
Sema tena, sema tena.
Mahali ambapo
Shakahola.
Mmetoka Shakahola, mmekuja mahali kuna pumzi kidogo, eh?
Tumetoka Shakahola. Sasa hii kuna pumzi kidogo.
Asante.
Good to see you Bwana Etale, na karibu sana. Mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri tutaanza na hapa Dalmas ya kwamba saizi kile ambacho kinazungumzwa sana ni kuhusiana na uchaguzi katika chama cha ODM. Maandalizi yakoje? Na tayari kumeanza kuwa na mitafaruku, joto joto tayari.
Joto joto, mitafaruku. Aha.
Maandalizi yapo sambamba kabisa. Shughuli imekuwa ikiandaliwa kwa muda wa miezi kadhaa iliyopita.
Naam.
Unakumbuka kuna wakati tulikuwa tumepanga tufanye uchaguzi huu, kisha kukatokea mvua ya gharika ambayo ilileta mafuriko kote nchini, tukaahirisha uchaguzi huo. Kuna wale walisema kwamba tumeogopa uchaguzi, lakini ODM ni kile chama bana, sisi ni wale wasee wanajua, we are the only party katika hii Kenya ambao tumefanya uchaguzi tangu tusajiliwe kuwa chama, tukapewa certificate.
Aha.
Tumekuwa tukifanya uchaguzi inavyohitajika kikatiba na kisheria, na vile vile kulingana na katiba ya chama chetu cha ODM. Kwa hivyo uchaguzi huu tumeuandaa kwa njia ambayo ni nzuri na kila mmoja ameweza kuarifiwa jinsi uchaguzi utakavyofanywa. Tutafanya katika awamu ya polling center. Unajua katika chama cha ODM tuko na tiers ngapi? Nne. Ya kwanza ni polling station level, ya pili ni ward level, ya tatu ni branch level ambayo ni constituency, na ya nne ni county level. Vyama vingine utapata kwamba branch ni county, kwa hivyo wako na branches 47, sisi tuko na branches 290.
Okay.
Na tunahakikisha kwamba uchaguzi huu umefanywa katika kila county, katika kila branch, katika kila ward na katika kila polling station. Kwa hivyo tukianzia pale chini, tunataka tuwe na viongozi 30 katika polling station zote ambazo ni zaidi ya 20,000 nchini kote. Unapata kwamba katika awamu ya kwanza ya hao watu 30, 10 watakuwa katika mainstream, ile sasa itakuwa inaongoza chama katika pale chini. Kisha wengine 10 upande wa Women League na wengine 10 upande wa Youth League. Na tunahimiza kwamba vile vile walio na uwezo tofauti wa kimaumbile vile vile wahusishwe katika uchaguzi huu na waweze kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali katika wale watu 30.
Okay.
Na tumepanga kwamba presiding officers tayari wameshawasili katika vituo hivyo na vituo vitafunguliwa mida ya saa 4 asubuhi katika muda wa saa 1:30 ijayo. Na kwa mujibu wa katiba yetu na election rules zetu ni kwamba uchaguzi kama huo unafanywa kuanzia saa 4 hadi saa 8. Na election rules zetu zinasema kwamba uchaguzi kama huo pale chini katika polling station unaweza fanyika kwa njia mbili. Ya kwanza ni katika kuelewana, kuketi chini wakati ambapo wapigaji kura, yani wanachama wa chama cha ODM.
Okay.
Kumbuka kwamba wale ambao wamejisajili kama wanachama wa chama cha ODM peke yao na walio katika ile register ya chama cha ODM ndio watakaoruhusiwa kushiriki katika zoezi hili. Watakapofika pale, yule msimamizi wa uchaguzi pale, yani presiding officer, atawaelekeza, atawaambia mtakubali kufanya katika njia ya kuafikiana, yani consensus, ili muweze kumaliza haraka.
Consensus.
Iwapo watakataa, njia ya pili kulingana na katiba yetu ya chama au election rules zetu za chama ni kwamba wataketi chini na jina linapoitwa la mwaniaji yeyote ama wale ambao wako pale, tunafanya kwa njia ya ishara ya mikono, yani by show of hands.
Okay.
Hiyo inakubalika katika Election rules zetu.
Labda nikuulize kuhusiana na, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo vyama vya kisiasa vimekuwa vikipitia ni kuhitilafiwa na wahuni, goons, sijui makundi ya watu na kadhalika. Hivi mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba uchaguzi huu hauhitilafiwi na watu ambao labda si wanachama ama watu ambao wanataka kuzua vurugu kutoka ndani ya chama au hata kutoka nje ya chama?
Wajua, katika zoezi kama hili kutakuwa na watu ambao wana mawazo tofauti. Kuna wale ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuleta vurugu ili waweze kuharibu zoezi hili au kukiharibia chama jina. Na sisi tunasema kwamba tumeweza kuarifu vyombo vya usalama katika kaunti zote 47. Wameweza kupewa hiyo notisi, wameambiwa kwamba kutakuwa na zoezi hilo hivi leo. Kwa hivyo kutakuwa na maafisa wa polisi katika kila kituo cha kupiga kura. Vile vile onyo kali limeweza kutolewa kwa wale ambao wanapanga kuzua rabsha na vurumai wakati wa zoezi hili. Wajua, it's not a matter of life and death kwamba wewe lazima uwe kiongozi katika chama. Kuna wale vile vile wana uwezo pia kama wewe. Kwa hivyo ukienda pale kwenye uchaguzi uweze kushindwa, basi kubali kushindwa. Iwapo utashinda, kubali kufanya kazi na wale ambao umewashinda. Kwa hivyo tunahimiza kwamba wale ambao wana nia ya kuleta vurumai kama ilivyoshuhudiwa jana katika eneo bunge la Rongo, ni jambo la kusikitisha sana. Imeweza kuwa katika vyombo vya habari, tumeweza kuona katika televisheni, na tunasema hiyo ni siasa ya upuzi, siasa ambayo haiwezi kubalika katika karne hii ya 21. Hiyo ilipitwa na wakati ambapo unatumia goons kuleta vurumai na vurugu katika zoezi kama hili la kuwachagua viongozi wa chama. Iwapo unajua kwamba huwezi kushinda, keti nyumbani, tulia. Lakini ukijua kwamba ni jasiri na kwamba unakwenda pale unaweza kushinda, nenda pale, be a gentleman, participate. Ukishinda ushinde, ukishindwa ushindwe.
Lakini Etale, wajua chama cha ODM kwa muda mrefu, na hii nitaiita dhana, kuna dhana kwamba kidogo mambo katika chama cha ODM kidogo ni maguvuguvu hivi.
Ni chama cha goons.
Kweli huo, na nilitaja awali Men in Black ambao wanahusishwa kidogo tu, wanahusishwa na chama hicho, chama cha ODM. Unadhani kwamba kufaulu kwa uchaguzi huu ni muhimu sana kwenu nyinyi kuweza kubadilisha dhana hiyo, kwa sababu ni dhana ambayo ipo?
Kidogo nitakukosoa ndugu yangu. Wajua, wakati ambapo wenzetu wa vyama vile vingine walikuwa wanafanya uchaguzi, I think miezi 3 iliyopita, kulikuwa na vurumai, kulikuwa na vurugu kila mahali. Sisi kama ODM tumejaribu sana kutoka katika hiyo dhana kwamba sisi ni chama cha vurugu hadi chama ambacho kiko very civilized. Acha nikwambie kwamba mwaka ujao tunaadhimisha miaka 20 tangu chama cha ODM kibuniwe, kisajiliwe na kuwa chama, na tunajivunia kuwa na zaidi ya wanachama waliojisajili kwa chama cha ODM milioni 6.2 hadi kufikia sasa. Ukienda katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa atakuambia kwamba ODM wanachama wake authentic members ni 6.2 million. Na tukisikia kwamba watu wanasema ati ODM ni chama cha vurugu, unajua kila mtu mwanasiasa yeyote, hata juzi umeona kumekuwa wakati ambapo kumekuwa na ile inaitwa public participation ya kumwondoa naibu rais ofisini kule upande wa Mount Kenya, kulikuwa na vurugu. Kwa hivyo vurugu iko kila mahali, sio tu kwamba ni chama cha ODM. Wanasiasa wanapenda kutumia vijana vibaya, na sisi tunasema kwamba vijana wasikubali kutumika kuleta vurugu, kuleta maafa na kumwaga damu wakati wa shughuli kama hii. Tunataka uchaguzi huu wetu uwe wa amani, ufanyike kwa njia ambayo ni nzuri. Hii ni kama friendly match. Unajua katika wakati ambapo league iko off season, unapata mechi, timu zinakuja pale zinacheza kifriendly, unapata mchezaji akiumiza mwenzake wakati wa friendly inakuwa ni balaa, unaambiwa bana, we namna gani bana, this was a friendly match. Kwa hivyo hii uchaguzi kama huu ni kama ndugu na dada wanawania kiti fulani katika pale, au wanataka uwenyekiti wa kuwa tuseme nyumbani kwa boma, unapata mzee anasema tunataka tuchaguane hapa ili tuweze kuona how we can manage our family affairs. Hatuwezi enda pale tuanze kupigana. Lazima tuwe na ile inaitwa Uelewano na kuweza kusikizana na kuweza kuafikiana kuna kwamba yule ambaye atashinda wacha ashinde, nikishindwa wacha nitukubali na nitasema hewala, there is time to fight for another day.
Na Etale, umekuwa I think umekuwa katika hii nafasi ya mkuu wa mawasiliano katika chama cha ODM kutoka tukujue. Umesurvive vipi all those years, Etale?
Kutoka mnijue lini?
Ama vipi, Dalmas?
Tangu utoke upande huu, kwa sababu tunajua ulikuwa katika haya mambo upande ule wa pili.
Naam, wajua political communication inahitaji ujasiri na inahitaji hekima. Unajua katika political communication, kama mhadhiri wangu mmoja anaitwa Professor Fryer, Dave Fryer kutoka ambaye ni wa Ujerumani, alituambia when you are doing political communication lazima ukuwe na ile inaitwa tenacity. Tenacity yani ile kuvumilia mambo mengi. Unajua kuna cheche za maneno zitatoka mahali fulani, lakini jua jinsi ya kukabiliana na mambo kama hayo. Political communication sio kama communication hii ingine ya kawaida katika corporate world. Hiki ni chama na hii ni siasa. You are dealing with politicians. Jua jinsi ya kubalance jinsi unavyowasiliana, unavyotoa mawasiliano ya chama, jinsi unavyozungumza. Kuna wakati ambapo naweza pigiwa simu na mwandishi wa habari ananipeleleza, ananiambia kumekuwa na mkutano wa Central Committee. Hebu niambie, apart from your statement imesomwa na SG Mheshimiwa Edwin Sifuna, kuna jambo gani lingine limesemwa mule ndani? Na mimi najua kwamba because of ile tenaciousness ambayo niko nayo, najua kwamba what was discussed pale ndani na ile ambayo imetoka nje ni vitu viwili tofauti. Kuna yale mambo ambayo yanapaswa ya kwende nje kwa umma na kuna yale ambayo yanasalia mle ndani. Mbona nitoe? Alafu nasikia ananiambia najua kuna mambo lakini nitaongea na politician ataniambia. Namwambia sawa, but mimi from where I sit najua ni hivi.
Alafu kesho unaiona katika gazeti kesho.
Yeah. Sasa kwa hivyo wanasiasa vile vile pia hawajui ile kwamba kuna in political communication lazima uwe strategic. Ujue kwamba, and that's why I've survived. I've survived and I know not everyone, political communication is not for the faint hearted. Kuna wale watafika. Ndio maana unasikia, ushasikia chama kingine kuna communication director wa chama fulani. Hamna bana. Unasikianga tu Etale, sio? Bas, kwa sababu unajua kazi ambayo unafanya na unajua not everyone can do this job. Niliona juzi mwingine akaniambia, Etale, sasa wewe unafaa sasa utuachie uende usimame kura.
Ndo likuwa tunakuja hapo.
Nikasema ndugu yangu, mimi kukuachia naweza ni kijana tu fulani mahali fulani kule nje. Kamwambia amesomea journalism, kamwambia utakuja kufanya kazi, utajua, utakaa hapa one year, utajua the city is too hot. Lakini how to manage it depends on how you apply your wisdom. Yeah.
Unazungumza na baba on a daily basis, eh?
Naam.
Alright. Wacha tutakuwa tunazungumza hayo, lakini pia msikilizaji, tunakukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Philip Etale ambaye ndo mkuu wa mawasiliano katika chama cha ODM, chama ambacho kina the highest following.
Kabisa. Hiki ndicho chama ambacho kiko katika kaunti zote 47. Unajua katiba inasema kwamba ili chama kisajiliwe lazima kiwe na afisi katika kaunti 24. Kati ya 47, 24, hiyo ni half, sio? Lakini si tuko na ofisi katika kaunti 44. Only 3 ndipo kuna mshike mshike kidogo, lakini tutafungua ofisi kule. Kwa hivyo tuko sawa kabisa kote nchini.
Nafurahi kwamba umerejelea ofisi. Nilidhani unataka kurejelea ile orodha ya 6.2 million. Kwa sababu mambo ya vyama vya kisiasa, unakumbuka ile taarifa wakati fulani kwamba baadhi ya Wakenya wanajipata wewe ni mwanachama wa Green Revolution Party.
Wewe ni mwanachama, haijulikani vile ulisajiliwa tu kwenye hicho chama.
Hujui vile ulisajiliwa. Kwa hivyo labda ni mjadala ambao tutamuuliza mwingine ambaye labda anahusika na masuala hayo ya usajili.
Lakini acha niseme kuhusu swala hilo la watu kujipata katika chama. Sisi katika ODM hatufanyi ile inaitwa kuiba wanachama. Sisi tuna, that's why nilisema mwanzoni, ukienda katika afisi ya msajili wa vyama atakwambia authentic members wa chama cha ODM ni 6.2 million. Kuna vyama vingine ambavyo vinataka kujisajili haraka haraka, unaona, Ili viweze kupata ile certificate of registration. Wanaenda pale katika M-Pesa, wanachukua orodha ya M-Pesa, wanachukua na ID numbers, wanasajili watu pasi na kujua. Sisi tumekuwa victims, unapata wanachama wetu wa chama cha ODM wamejipata katika chama kingine pasi na kujua, yani wameweza kuondolewa katika hiki chama cha ODM, wamepelekwa chama kingine. Akienda kuangalia membership yake, akibonyeza kile kidude chake, anapata yuko chama kingine ambacho sicho chake. Sisi hatukubali hiyo. Na tunaambia wanachama wetu wawe waangalifu, wajue kwamba waweze kuangalia na waweze kuona kwamba kila mara wanajaribu kupata ile mawasiliano kutoka katika Registrar of Political Parties, wajue kwamba usajili wao wa chama cha ODM uko timamu.
Bwana Etale, nani wanasimamia uchaguzi huu wa chama cha ODM?
Kunayo kitambo tulikuwa tunaita National Elections Board, lakini sasa hivi tunayo National Elections Coordinating Committee, NECC. NECC iko na wanachama watatu. Awali kulikuwa NEB ilikuwa na wanachama saba, makamishna saba. Sasa hivi kuna makamishna watatu peke yake. Na hao watatu wanashughulika na shughuli za kila leo za kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanywa kwa njia ambayo inahitajika. Pale chini katika kila county kuna wale wanaitwa County Election Coordinators, CECs, ambao vile vile wameteuliwa kwa kufanyiwa due diligence mzuri, wamepigwa msasa, na wasiwe watu ambao wanapania kuwania kiti chochote cha ubunge au MCA au seneta au rais au gavana. Wawe watu neutral ambao wamejitolea kusimamia shughuli hii ya uchaguzi katika county level hadi kufikia mwaka 2027 wakati uchaguzi mkuu unapokaribia. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaitwa CECs. Na chini yao kuna wale wanaitwa returning officers, county returning officers. Yule atakuwa pale katika county level, lakini pale chini katika polling center pale kutakuwa na yule anaitwa presiding officer. Wakati ambapo shughuli hii imekamilika, presiding officer atatangaza mshindi, na baada ya hapo ataweza kubonyeza katika ile portal washindi wote ili waweze kufika Nairobi. Na baada ya hapo atatoka apelekee county returning officer hard copy ya hizo results stamped na signed na kila agent wa yule ambaye amekuwa amesimama, ili iweze kuletwa Nairobi hasa for record keeping na kuweza kuwasilishwa katika msajili wa vyama vya kisiasa.
Wajua, nimekuuliza swali hilo kutokana na kwamba hivi hakuna uwezekano wa uchaguzi huu kuweza kuingiliwa na wale wanaosimamia uchaguzi kule Mombasa kwa mfano. Maafisa hao wa uchaguzi ambao umewataja, Brian Omondi na Charles Rambo, wamelazimika kuweza kujitetea dhidi ya madai kwamba kuna wagombea ambao tayari watapendelewa katika shughuli hii nzima, na tayari tunasikia malalamishi katika baadhi ya maeneo hata kabla ya uchaguzi wenyewe. Hudhani kwamba kuna hatari hiyo?
Tumeweza kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye atapendelewa, na wale ambao wameteuliwa kusimamia uchaguzi, they should be above board, wasiwe watu wa kuweza kupewa senti 30 kuweza kufanya kusaliti msimamo wa chama. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambaye ana taswishi kuhusiana na shughuli hii, anaweza kuwasilisha ombi hili, taswishi hiyo kwa NEC ili waweze kushughulikia haraka iwezekanavyo. Lakini kwa sasa tunaomba wale ambao wameteuliwa kusimamia uchaguzi, kama hayo madai yametoka Mombasa, tumeweza kuyashughulikia, na swala hilo limeweza kushughulikiwa na NECC na wale maafisa walio katika county level ili kuweza kuona kwamba uchaguzi kila mmoja anaridhika na zoezi la leo. Hatutaki kwamba baada ya zoezi kuwepo taswishi, malalamiko, watu wanapigana na vurumai. Tunataka watu watoke pale wakiwa wameridhika kwamba huyu ameshinda, huyu ameshindwa, twende nyumbani tufanyie chama kazi.
Okay. Kama ndo mwanzo najiunga nasi na kukumbusha tu, hii ni Maisha Asubuhi. Naitwa Solomon Zuli.
Bila shaka mimi ni Dalmas Sakali na tunaye hapa Philip Etale ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM. Tunazungumzia mawili matatu yanayohusu chama cha ODM na kama alivyodokeza tutakuwa tunaelekea katika swala hilo kuweza kuzungumzia. Nasikia kwa umbali minong'ono ya coalition. Tutakuwa tunataja kwa umbali.
Yeah, kwa umbali, Nafikiri Bwana Etale yuko hapa na yeye amesema anazungumza na baba kila siku. Etale, kunaendaje? Na kwanza kwenye upande wa Azimio wanasema nyinyi hamuko.
Kwa sababu wao tulikuwa hapa na Eugene Wamalwa na akasema, na pamoja pia tulikuwa na Jeremiah Kioni, na wanasema ya kwamba sisi kama Azimio tutasema kwamba 2027 tutamsupport Kalonzo Musyoka, wale wengine shauri yao.
Wao wana haki ya kikatiba kusema jinsi wanavyosema. Manake the Constitution of Kenya inawapa uhuru wa kuzungumza. Inampa kila Mkenya uhuru wa kuzungumza, lakini mazungumzo hayo yawe responsible na yawe ya ukweli. Tunaposema kwamba au tunaposikia kwamba viongozi wengine wanasema kwamba ODM haipo katika Azimio, wapi mahala ambapo ODM imesign any deed kwamba tumetoka katika muungano wa Azimio? Hamna.
Kwa hivyo mko ndani ya Azimio bado?
Wakija hapa, akija hapa Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, muulize aonyeshe any document ambayo SG wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, ambaye nimezungumza naye mara kwa mara, ameweza kusain akisema kwamba chama cha ODM leo kimejiondoa katika Azimio. Tuonyeshe, waonyeshe, wasije hapa wakapiga porojo. Unajua, in politics unaweza sema chochote. Wanasiasa wanapenda kuongea and they are paid to speak. But you know, when you speak pia lazima ukuwe factual. So when you come on kwa show kama hii na useme ODM haiko katika Azimio, na nyinyi kama waelekezi wa mjadala, Solomon na Dalmas, tafadhali unauliza kuna stakabadhi yoyote ambayo imesainiwa na chama cha ODM ikawasilishwa kwa msajili wa vyama vya kisiasa Bi Anne Nderitu kwamba ODM imejiondoa katika muungano wa Azimio?
Lakini Etale, mbona chama cha ODM huwa na tatizo hili kila baada ya uchaguzi? Does it mean kwamba, nitakueleza, does it mean kwamba nyinyi ni wasaliti, ni rafiki ambaye si wa dhati, ama nyinyi ni you are just too bright? Kwa sababu rejelea kule nyuma wakati wa NASA, rejelea kule nyuma wakati wa CORD, changamoto hiyo hiyo hutokea baada ya uchaguzi kwamba baada ya uchaguzi wale ambao mlishirikiana nao wanaanza kuwa disown, wanaanza kusema, "Ah, nyinyi bwana, nyinyi hamuko," ama wao wenyewe wanajiondoa. Hivi unadhani kwamba ni ODM mikakati yake wakati mwingi huwa tu ni kwa sababu ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kila mtu aende zake, ama ni kwa nini kunakuwa na changamoto hii kila baada ya uchaguzi?
Wajua ndugu yangu, kuna huu msemo unaosema kwamba kwa kimombo, lugha ya ung'eng'e, nobody should make you look short when you are tall. Ukiwa mrefu mtu asijaribu kufanya kwamba wewe ni mfupi.
Wewe ni Fupi, yeah.
Na wakati ambapo kulikuwa na tension katika taifa la Kenya, hiyo ilikuwa ni mwezi wa sita, wa saba mwaka huu, kukawa na vijana ambao wamejitokeza wakililia matakwa yao, wanasema sisi hatushughulikii serikali ime, unaona, wanaitwa Gen Z. Ikafika wakati ambapo Kenya was on the brink of the precipice, kwamba tunaweza poromoka wakati wowote. Hatukutaka kwenda katika upande wa jinsi Rwanda ilivyokuwa mwaka 1994 nikiwa form 1, watu zaidi ya milioni 1 wakauawa. Did we want people to die? Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wangu, kiongozi wa chama cha ODM, kwa ujasiri wake, being a seasoned politician ambaye anaona kwamba Kenya is much bigger than any individual, akasema we cannot have Kenya dying. Kenya cannot die. We have had Kenya for the last 58 or 60 years. Mbona ife leo? Unaona? Kuna wale ambao walitaka kutake advantage ya hiyo na kuweza waweze kuwafurahisha wale vijana, pasi na kujua kwamba vijana wale wangeuawa in millions. Anyway, suppose Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, angetimuliwa mamlakani, who would have taken over? Definitely the deputy would have taken over, sio?
Yeah.
But how many people walikuwa wanafurahia kwamba kitu kama hicho kifanyike? But you know, when somebody's, you know, a leader is always a leader, sio? Rais akiwa mamlakani haezi enda chini peke yake, ataenda na watu. And a lot of these young people, they would have been smashed, they would have been dismembered, they would have been maimed, wangekuwa katika hali mbaya kwa sasa. Kenya would always be on the news Katika za dunia zote tukiongelewa Kenya imeenda kuna mchafuko. You see what is happening in other countries of the world. Do you want Kenya to go there? Mheshimiwa Raila Odinga has never betrayed anyone, and I can tell you here kwamba Raila Odinga alifikiria about Kenya, not about him. It was about Kenya.
Kenya. Okay. Kuna swali ambalo ameuliza hapa Dalmas. Kuna coalition ambayo inanukia na vile vile pia some of your members have joined the government, Mr. Philip Etale.
Wao ni wanachama wa chama cha ODM, naam, walikuwa viongozi wa ngazi za juu katika chama cha ODM. Lakini nenda katika sajili ya vyama vya kisiasa, ofisi ya Registrar of Political Parties, angalia pale utapata Mheshimiwa Joho sio deputy party leader, aliresign.
Ah, okay.
Mheshimiwa Oparanya sio deputy party leader, aliresign. Mheshimiwa Mbadi aliresign kama chairman. Wandayi mheshimiwa aliresign kama political affairs director wa chama cha ODM. Vile vile Mama Beatrice Askul aliresign katika position yake kama msimamizi wa uchaguzi wa chama cha ODM. They are just members like wale wengine ambao katika government ni members wa chama cha UDA, wengine ANC, wengine Ford Kenya, sio?
Lakini bado ni wanachama wenu.
Ni wanachama wetu wa ODM. But hawashikilii wadhifa wowote au nyadhifa zozote katika ngazi ya chama cha ODM.
Kwa hivyo bado ni wanachama wa ODM lakini.
Bado ni wanachama.
Hivi kuna mpango wowote wa kubuni muungano na serikali siku za usoni, ama niseme chama cha UDA?
Hata Hamna mpango kwa sasa. What there is ni ile inaitwa broad based government, kwamba Mheshimiwa Rais, wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kusaidia wakati ule kulikuwa na ile msisimko ambao ulikuwa Kenya, and you guys in the media know very well, the country was going on the brink, ilikuwa mbaya sana. So tukaona serikali kama hii ya broad based, wale ambao wameingia pale ni wanachama wa ODM ndio, lakini sisi katika ODM bado tunashikilia msimamo wetu kwamba tuko katika upinzani, tunafanya katika minority, na kwamba wale ambao kwa serikali wako pale, lakini sio maafisa wa chama cha ODM. Wale walio bungeni, tuseme wale minority,
Ni wanachama wenu, sio maafisa wa ODM kivipi, Mr. Bwana Etale?
Sio unajua maafisa anasema kwamba kuna leadership na kuna members.
All right.
Kama wewe unaweza kuwa member wa chama chochote, unaona, but hutasema, sio? Kwa hivyo una haki kikatiba ya kuwa katika chama chochote cha kisiasa.
Mutaoppose vipi, Bwana Etale, serikali ambayo wanachama wenu wako ndani?
Tutakosoa serikali ikifanya makosa. Wabunge wetu wako ngangari, senators wako ngangari, hata governors katika Council of Governors, iwapo kutakuwa na kuchelewa kufikishwa kwa hela katika kaunti zetu, governors watajitokeza nasema bwana, pesa zimechelewa, serikali tunataka pesa ama to shut down.
All right.
Yes. Kwa hivyo tuta play our role as a minority party and we'll continue doing it in the best way that we have been doing.
Bwana Etale, hii yenu ni ya kutaka tu kote kuwili. Sema mtaka vyote huwa na hatari ile. Na kulikuwa na taarifa kwamba mlihofia mtapoteza vile viti, na tayari wana Wiper walikuwa wameanza kumezea vile viti vya minority whip, minority leader na kadhalika.
Viti vipi?
Hivi simtangaze tu ijulikane kwamba ODM sasa hivi wapo katika serikali ama ODM wapo katika upinzani, kwa sababu kuweza kupiga msasa kwa mfano Waziri Wandayi ambaye ni mwanachama wenu na yupo ni waziri, huoni kwamba pale kuna mkanganyiko kidogo wewe Etale?
Wakati ambapo Naam.
And let's be honest.
No, watafanya kazi yao. Waziri Wandayi akikosea atakosolewa kwa mujibu wa katiba na sheria zilizopo. Waziri Mbadi akikosea atakosolewa. Waziri Oparanya akikosea atakosolewa. Vile vile Waziri Joho na Waziri Askul wakifanya makosa watakosolewa. They will be, watapigwa msasa, watakuwa investigated na bunge ili waweze kuweko na uwazi na utandawazi wakati ambapo wanafanya kazi yao.
Sasa hivi nasikia mnamezea viti vya makatibu wa wizara.
Hapana.
Unaweza ukathibitisha hilo?
Kuna wengi ambao wamejua, unajua vacancy ikitokea kila mmoja anaambiwa kwamba you can apply. It's an open space. Apply, ukipata upate, si ati kwamba tunamezea. Ukipata utapata, ukikosa utakosa. Kwa hivyo tusifinyilie sana ODM ati kwamba kwa sababu imeingia katika broad based government ni kwamba ati kwamba wanataka kila kitu. We don't want everything. We are here for the interest and in the interest of the people of Kenya. We want Kenya to be united, Tukielekea mbele.
Okay. AUC.
Naam.
Naona campaign baba zinaendelea. Na hii ikiwa atapata itawaacha wapi chama cha ODM, especially wakati ambapo tumeona wabunge kama kina Babu Owino anasema baba tuachie chama sasa tuendeleze. Bwana Etale.
Kwa sasa kuna viongozi katika chama. There is no vacuum in the party.
All right.
Chama sio Raila Odinga. Chama sio Gladys Wanga. Chama sio Edwin Sifuna. Chama sio Simba Arati. Chama ni wananchi na wanachama.
Na chama si Etale.
Chama sio Etale.
Okay.
Chama ni wanachama. That's why kinaitwa chama. Kisha kuna wana Sasa wanachama.
Chama. Okay.
Members of a political party are the people who form that political party and they make decisions.
But when you see Baba, you see ODM.
Kwa hivyo, naam, ni kwa sababu amekuwa associated na ODM. Na vile vile kuna viongozi wengine ambao wamekuwa associated na ODM wengi sana. Kwa hivyo baba anapokwenda pale katika AUC, chama hakitakuwa na vacuum. Kuna 3 deputies, kuna Mheshimiwa Osotsi, kuna Mheshimiwa Arati, kuna Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Kuna mwenyekiti Bi Gladys Wanga, kuna SG Edwin Sifuna, kuna wengi ambao watasimamia chama na kukiendeleza kiendelee na shughuli zake. Sio kwamba eti Mheshimiwa Raila Odinga ndiye atakuwa ana call shots. Kuna acting party leader kwa sasa. Wakati baba atakuwa kule AUC, Nyong'o will continue spearheading the activities of the party na kufanya wajibu wake kama ule uongozi wa party leader. Kwa hivyo chama kitazidi kuwepo, kitazidi kuendelea, chama cha ODM, na nawasihi wanachama wa ODM wasiwe na wasiwasi wakati ambapo baba anachukua nafasi hii mpya ya AUC chair ambayo unajua kwa Mwenyezi Mungu akituneemisha atapata mwaka ujao mwezi wa pili.
I hope hautaenda na yeye huko lakini.
Ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi kweli, okay.
Naam. Kwa hivyo chama bado kipo na kitazidi kufanya wajibu wake kama inavyohitajika kisheria.
Kwa labda sekunde 30, kuna baadhi ya wale ambao wanahisi kwamba baba angekabidhi chama kwa labda viongozi ambao ni vijana. Alimtaja Babu Owino kwa mfano, Profesa Anyang' Nyong'o umri karibu sawa na wa baba. Hivi is baba playing safe? Just in case mambo yasikwende vizuri upande ule mwingine.
Labda niulize Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Abdulswamad ni wazee ama vipi?
Lakini kiongozi wa chama tunamjua Profesa Anyang' Nyong'o kikaimu, lakini
Changamoto kwenu. Yeye ni kaimu, sio? Lakini mbona mnataja tu jina moja?
Ndio party leader.
Kuna wengi.
Kwani mna party leaders wangapi vile?
No. Kuna wengi ambao pia wanaweza kuwa party leader, sio? Sawa. Kwa hivyo chama sio wananchi wenyewe ndio wanachama ndio wataamua nani atakuwa.
Okay.
Naam.
Umegusia swala zuri sana Bwana Etale, na nafikiri nataka tumalizie hilo kwamba chama umesikia ni chama kinahusisha kila mmoja. Lakini kwa mara nyingi sana wakati hivi vyama viko ni kana kwamba vinakaa ni vya maeneo tu. Sijui kama unanipata. Maanake ukigusia Wiper, nafikiri Dalmas unajua ni eneo fulani.
Bila shaka Ukambani. Eneo la mashariki ya nchi.
ODM unaangalia ni eneo fulani, PA unajua ni maeneo fulani.
Okay.
Hii tutamalizaje na wakati ambapo rais amesema kwamba it's high time we do away with the tribal politics in our country?
Sikiza nikwambie.
Naam.
Ukiangalia wabunge waliochaguliwa ODM wamechaguliwa katika pembe zote za Kenya.
Naam.
Hivyo vyama vingine umetaja ni sawa, umesema chama fulani ni upande fulani. Angalia idadi ya wabunge walionao wanatoka wapi?
Okay.
ODM ukiangalia idadi ya wabunge walionao kuna Wapwani, kuna Waturkana, kuna Waluhya, kuna Wataita, kuna wa kutoka kule upande wa maeneo yote ya Kenya.
Naam. Pembe zote za Kenya.
Pembe zote za Kenya.
Naam.
Kwa hivyo ODM is a national party.
Okay.
Na ndio tunajivunia, ndio tunasema kwamba mwaka ujao tunapoadhimisha miaka 20 ya kusajiliwa kama chama cha ODM, tutakuwa tunajivunia, tutaleta documentaries za kuonyesha kwamba ODM ndicho chama ambacho kinavuma katika maeneo yote, pembe zote, kutoka Vanga hadi Busia, kutoka kule Kuria hadi Magarini.
Nice.
Chama ni ODM.
Alright.
Naam.
Msikilizaji, tumekuwa naye Bwana Philip, the soft spoken Philip Etale, sijui lakini amesema
Lakini unajua, anasema siku zote maji ambayo
yametulia. Nafikiri ndio maana amesurvive kwenye hiyo position, eh. Na amesema lazima uwe ngangari.
Hatari sana.
Sasa kwenye hii soft spoken yake ya Etale, behind it, napenda sana kujua
Alafu unajua nimetangamana naye kutokea maeneo yake ya Kule magharibi kule.
Kitambo sana.
Ah, nice.
Lakini ipo siku pia unajua, you don't stick to one place for long, sio?
Yes.
Ipo siku pia itafika nitasema, "Ah, bana, wacha nikajaribu kwingine, kajaribu Kiti fulani au au na shughuli fulani mahali kwingine."
Kiti fulani. Yeah. It's high time. Yeah. Au baba atasema twendeni Addis Ababa, Ethiopia.
Bwana Etale, wacha kuzunguka, salimia tu watu wa Lugari.
Umewasalimia kwa niaba yangu. Nashukuru watu wa Lugari, mmesalimika.
Alright, asante sana Mr. Philip Etale, Director of Communication katika chama cha ODM, and definitely tutafuatilia tu Etale kuona mambo yatakwendaje na mambo ya uchaguzi katika chama cha ODM. Hopefully itakuwa sawa kabisa.